Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya Harmonize kuachana Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na ex wake Kajala Frida, muda mfupi tu Kajala alimjibu kupitia Instagram kwenye upande wa Insta story kwa kushare video ikionyesha akiwa na mwanaye Paula wakicheka kwelikweli baada ya kuona ujumbe wa Harmonize huko Instagram. For real, Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana na baada ya Paula pamoja na mama yake Kajala kuposti video hiyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala Frida, waliandika tulizani tumeyasikia yote, wakiwa wanamaanisha walizani kwenye ule wimbo wa Dear Ex wa Harmonize, labda Harmonize ameyasema yote, lakini kumbe bado kuna mengine mengi. So yaliwachekesha mno yale maneno ya Harmonize aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya wao kuposti hivyo, Harmonize amewajibu tena kwa mara nyingine. Harmonize ameshare message zingine tatu akimwelekezea Kajala, ambapo message moja ameweka posti kwenye ukurasa wake, posti kawaida, lakini message nyingine ameshare kupitia Insta story. Hivi ndivyo Harmonize alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa posti, baada ya kuposti moja ya clip ikimuonesha akiwa anachezea kinanda nyumbani kwake huku akipitia wimbo wa Dear Ex ambao umeimbwa mahususi kwa ajili ya Kajala Frida. Harmonize ameandika hivi: Who said badman, kwa mliosema mtu mbaya au kwa mliosema mwanaume mbaya, never talk, msiseme tena. Akaweka hashtag dia, akasema unamuingiza Dapau kwenye mambo yasiyomuhusu wewe mwenyewe. Mfano hivyo mmejirekodi, mnanicheka, mpo sexy na vijembe kibao, na unajua kabisa nitaona, alafu mimi na mizigo sijiwezi, kama sio kunitaka lawama. Kama sio kunitaka lawama nini? Leo kiroho kwatu kama naliona tiza la Jumatano hii, hamshindwi kuanza upya, maana nao ndiyo kipindi kimenoga. Jamani, hakikisha una kingamuzi kipo full. Hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika kwenye ujumbe wake wa kwanza ambao aliposti kwenye posti kawaida huko Instagram. Labda nikufafanulie kidogo kwa huu ujumbe wa Harmonize hapa kabla sijaenda kusomea ujumbe wa pili wa Harmonize. Hapa Harmonize anamwambia Kajala Frida, kwanza anazungumza na wale waliomsema Harmonize ni mbaya kipindi kile cha Washataa, kipindi kile ambacho Harmonize aliingia kwenye tetesi za kumtaka Paula kimahusiano, yani kumtaka Paula kimapenzi, na kipindi hicho hicho ndicho kipindi alichokuwa yupo katika mahusiano na mama yake Kajala Frida. Sasa Harmonize anasema mara kwa mara anayeanzaga kumuingiza Paula katika mambo yasiyomuhusu ni yeye Kajala Frida, na ndio maana amesema watu msije mkamsema yeye ni mbaya, kwa sababu haya mambo yote huwa yanatokea baada ya yeye Kajala Frida kuanza kumuingiza mwanaye kwenye vitu visivyomuhusu. Harmonize ameamua kuweka ukweli wa mambo wazi bila kuficha jambo lolote. Anasema mfano hivyo, mnajirekodi, mnanicheka, mpo sex na vijembe kibao, na unajua kabisa nitaona, alafu mimi na mizigo sijiwezi, kama sio kunitaka lawama ni nini? Anamuuliza Kajala Frida. Hii mizigo, nadhani anaposema mizigo hapa tunaelewa kwamba Harmonize yeye tayari ashatuambiaga ni mweu wa mizigo, hataki kuona mzigo upite hivi hivi. Kwa hiyo akiona mzigo ana feel kuchanganikiwa. Ndio maana hapa anamwambia Kajala kwamba mnapojirekodi mkiwa sexy unanitaka lawama au nini? Lakini hapa amesema anadhani katika hichi ambacho kimefanyika leo, yani katika kuwadis yeye pamoja na wasanii wengine, itampa ya time tena Kajala ya kupata kipindi bora katika hii TV show anayofanya yeye na mwanaye Paula. Kwa hiyo amempa go ahead ya kwenda kuandaa kipindi, na huko anasema tiza la Jumatano hii amshindwi kuanza upya, maana nao ndio kipindi kimenoga. Jamani, hakikisheni mna kingamuzi kipo full. Ameandika hivyo Konde Boy, eh? Baada ya Harmonize kuandika hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram kawaida, amekuja tena kwenye Insta story kachapisha tena message zingine mbili. Ujumbe wa kwanza wa Harmonize ameandika hivi: you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha tu. And to be sexy for Konde. I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa na kupatia 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them Ulikuwa na pin ya kila kadi zangu za benki. Lol, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know that. I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha, waweza kufikiriwa, ila njia unayotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuja hapa akamalizia, haya sasa, wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV. Ni Ijumaa Nature Voice. Akaandika hivyo Harmonize kupitia Instagram page yake. So Harmonize amejaribu kuendelea kushare baadhi ya moment ambazo alikuwa anapitia kipindi akiwa na Kajala, lakini yote kwa yote ni katika kumtaka Kajala aache kumzungumzia kwa ubaya. Harmonize anaomba Kajala sometimes amuongelee kwa mema aliyomtendea pia, kwa sababu kuna mengi mema ambayo alimfanyia ukiachana na mabaya ambayo Kajala amekuwa akiyasimulia mara kwa mara. So Harmonize anamtaka Kajala aweze kubalance pande zote. Pindi anaposema mabaya yake, ni vyema pia aweze kuambia walimwengu ni mema gani ambayo yeye alimfanyia, sio tu kutaja mabaya yake huku ukiyaficha mema, sio poa. Lakini hapa tena ameenda mbali kwa madai ya kwamba kama siku zote mwanaye Paula huwa anaingia kwenye misala ya kimtindo namna hii, anayemwingizaga ni Kajala mwenyewe, kwa sababu yeye anaanzaga kumleta katika vitu hata visivyomuhusu. Kama leo hii yeye Harmonize kamwandikia Kajala ujumbe Instagram, pia akamwandikia Alikiba umo umo na Diamond Platnumz kawachanganya umo umo, lakini yeye Kajala katika kumjibu amejirekodi video akiwa na mwanaye Paula. Sasa Harmonize anawasifia pia akisema kwamba wako sexy, na maana ni warembo, ni wazuri, sasa wana mizigo pia. So yeah, Harmonize akiona mizigo anachanganyikiwa, na ndipo watu wanapoanza kumsema yeye ni mbaya. So hizo ni jumbe mbili kutoka kwa Kajala Frida, ambapo ujumbe wa kwanza aliweka kwenye Instagram page yake kawaida, like a post, ameposti video pale ambayo anaimba wimbo wake wa Dear Ex akiwa anachezea keyboard, ameandika pale caption nzito. Lakini pia kupitia upande wa Insta story ameshare pia hiyo message nyingine, kama message mbili tatu hivi ambazo anamuelekeza vitu Kajala Frida. Of course Harmonize anamwambia Kajala endapo ataomba msamaha basi anaweza kumfikiria, lakini katika hizi njia ambazo Kajala anapita kutaka labda kutoboa, Harmonize anasema hawezi kutoboa kwa kumsema yeye vibaya, ni bora tu aweze kulia na kusaga meno aombe msamaha ili Harmonize aweze kumsamea. Wewe una maono gani juu ya haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao leo? Kwa kweli mitandaoni kumenuka kati ya Harmonize na Kajala Frida, na haswa kwenye upande wa Harmonize anatupa vijembe kwelikweli. Kumbuka amewatupia vijembe Alikiba na Diamond katika jumbe yake hiyo ambayo ameweka leo, na bado wakongwe hawa hawajajibu chochote. Hatujui kwamba wataweza kumjibu Harmonize au itakuwaje, lakini tunaendelea kuwa karibu na page ya Alikiba. Alikiba zaidi tunamtazama kwenye Twitter, maana huko ndiko ambako Ali mara nyingi hutoa majibu yake ya masuala ya this like this. Lakini Diamond Platnumz tupo karibu pia kwenye page yake ya Instagram, maana yeye Diamond pia hapindishi huko Instagram, ndiko huwa anatoa sana majibu. Kuna zile zama za watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hushindwa sana kumjibu Harmonize, na hushindwa kufanya hivyo kwa madai ya kuona labda anaweza kumpa Harmonize kiki. Kuna watu wanasemaga hivyo, na ndio maana mara nyingi Diamond Platnumz hujibizana sana na Alikiba zaidi ya kuona akijibizana na Harmonize. Huwezi kumuona Diamond akijibizana na Harmonize hata kwa interviews, hata kwa captions za huko Instagram au Insta story. Lakini mara kwa mara Alikiba akimtupia Diamond Platnumz neno, ni rahisi sana kumuona Diamond akilijibu, na hata Diamond akimtupia Alikiba dongo ni rahisi sana kumuona Alikiba akilijibu. Lakini all in all, Harmonize anatuambia kwamba kuna union, kuna umoja, kuna muunganiko umetengenezwa kati ya Alikiba na Diamond. Na Harmonize anasema muungano huo umetengenezwa mahususi ili kudili na yeye. Sasa mimi sijui umetengenezwaje ili kudili na Harmonize. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu, lakini kubwa hakikisha unamiminiza comment yako ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.